Mgombea Jenitha Tibihenda ni anafanya kazi ofisini kwangu tangu nilipokuwa mbunge wa jimbo hili. Amepewa nafasi pale kama katibu msaidizi, mmojawapo wa katibu wasaidizi pale, ameshughulikia ushirika na maendeleo ya wananchi, kuanzisha vyama vya kukopa na kuweka. Amekuwa mstari wa mbele katika maendeleo ya wakulima. Amepata nafasi ya kwenda kupelekwa, nilimpeleka mwaka mzima kusoma kule Dar es Salaam, pale chuo cha nani, chuo cha utumishi wa serikali. Ni msichana makini sana, na mimi nafurahi sana kwamba chama kimempa heshima hii ya kushika bendera hapa tunapojaribu kumchagua diwani mwingine baada ya kupata hiyo nani tatizo la diwani wetu kufariki. Kwa kawaida Buhangaza hapa ni mahali penye amani kwa kawaida, katika hali ya kawaida. Sasa katika zile vurugu za uchaguzi, kwa wale ambao hawana hoja, baada ya kuwa na hoja kwa wananchi wawachague, wanaanza kupigana. Hao nao vyombo vya serikali, dola lipo hapa, kuna serikali hapa, tena serikali yenyewe ya Rais Magufuli haina mchezo. Na nadhani hapa ni mwaonye tu kwamba bora hapa kukazana na hoja. Mimi ni mwanademokrasia, mimi nimeomba kura kutoka kwa Ukawa, kutoka kwa CCM, maana yake tunataka sisi mgombea ashinde. Wananchi walio wengi hawana hata vyama. Kwa hiyo tunaomba wenyewe jamani wakafanya uchaguzi, lakini sasa wakifanya uchaguzi kwa magumi, fujo, vurugu, huyo ni mtu ambaye hana hoja. Na wananchi hao wapiga kura huwa ni werevu sana. Ndio maana mtu kama mimi naibuka mshindi mbunge wa hapa, kwa sababu wananchi watakapofika kwenye ile sanduku watafanya uamuzi, ila sasa waruhusiwe kufika kwenye sanduku. Kwa mfano sio kuwafanyia fujo, wakati mwingine kina mama wanasumbuliwa, wanawabuguzi, wanawatisha wasiende kwenye vituo, wengine wenyewe vitendo vya kihuni kabisa kama kununua shahada zile. Lakini mambo yale na sisi tuko imara kama ilivyokushasema CCM mpya hii, tuko imara. Watakaoleta vurugu watatukuta na sisi tumejipanga, lakini katika hali ya kudumisha amani.
Naomba mnitume, nitahakikisha ninawatetea, nitahakikisha napigania kata yangu, tunapata umeme. Mimi ni kijana, ni mtoto wenu. Pale ninapokosea mna wajibu wa kuniwajibisha. Niita mbele yenu kwamba jamani, ulituahidi nini, mbona hujafanya? Nitawajibu kwa nini sijafanya, kama nitakuwa nimeshindwa, lakini hakuna kushindwa. Ninawapigia magoti, naomba kura zenu mnitume, nitaenda kuwatetea kina mama, kina baba. Nina mengi ya kuongea, lakini leo naomba kura zenu za ndio.